Mimi nimezama kimapenzi na msichana mmoja, jina lake ni Aisha. Yeye ana mtoto mmoja. Yeye anaishi na mtoto wake. Anamiliki duka la urembo na la kusuka watu nywele. Kwa hiyo, yeye ni msusi. Nilianza kumpenda mwezi wa Januari mwaka huu. Mimi ninajua kuwa yeye ananipenda. Tukikutana yeye huniambia kuwa anathamani maisha ya ndoa. Kwa kweli nitamuoa kwa harusi kubwa, kisha tutaishi vizuri wote pamoja. Juzi tu nilimnunulia mashini ya kukausha nywele. Alifurahi sana. Tuseme mimi ninawapenda wote, yeye na mtoto wake. Sina habari wazazi wangu watatuambia nini, ila ninafikiri kuwa watampenda jinsi ninavyompenda.
Mimi ni Bwana Martin. Ninamiliki duka la kinyozi. Kwa hiyo, mimi ni kinyozi. Kwa siku, mimi hunyoa karibu wateja 49. Mimi nina wafanyakazi watatu. Duka langu liko katika jengo la Rehani jijini Nairobi. Wengi wateja wangu ni wanaume na vijana. Mimi sipendi kunyoa watoto kwa sababu watoto wanaogopa mashini ya kunyoa.
Mimi ninatoka Kenya, nchi yangu Kenya inapatikana Afrika Mashariki. Kenya imegawanywa katika gatuzi au kaunti 47. Jiji kuu la Kenya ni Nairobi. Idadi ya watu nchini Kenya ni milioni 55 kulingana na takwimu ya mwaka wa 2019. Wakenya wanaongea Kiswahili, Kiingereza na vilugha vingine vya eneo tofauti tofauti. Kenya ni nchi yenye msitu na mbuga za wanyama wengi. Mlima Kenya ni moja ya mandhari ya kupendeza. Wakenya ni wakarimu na wanapenda wageni.
Juzi nilifedheheka sana. Nilienda kufanya manunuzi sokoni japo sikuwa na pesa taslimu. Pesa zangu niliziweka ndani ya simu. Wakati nilihitaji kulipia bidhaa, niliona taabu. Niliangalia simu na kukuta sina hata shilingi. Ingawa nilikuwa na 2,300. Rafiki yangu alichukua simu yangu na kujitumia pesa bila kunitaarifu. Fauka ya hayo, nilikuta jumbe za mpesa kutoka kwangu kuenda kwake. Ijapokuwa urafiki ni kufaana, huyu aliniudhi sana.
Mimi shughuli yangu pendwa ambayo nafanya kila siku wakati niko free ni soka, mimi nacheza mpira. Na kwa sasa mpira ninacheza mara mbili kwa wiki. Ila hapo awali nilikuwa nafanya kila siku wiki nzima nacheza soka. Ila kwa sasa ninafanya mara pili kwa wiki. Na wakati nacheza soka najisikia raha sana, nafurahi sababu ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Nasikia mwili yangu wote unanyooka na nafurahi sana. Na mara mara nazoea kucheza na marafiki zangu ambao tunaishi nao kwenye fasi moja na hata ambao tunatumika nao vile. Yaani mimi nacheza soka sana. Asante.
Shughuli yangu pendwa wakati niko huru ni kucheza ngoma. Mimi ninacheza ngoma siku tatu kwa wiki. Wakati wa kucheza ngoma, mimi ninahisi furahi sana. Ninakutana na rafiki zangu kisha tunaanza pamoja.
Mimi siku yangu pendwa ni siku ya Jumapili sababu ni siku ambayo inanipa fursa mimi kuenda kanisani kwa kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo alinifanyizia muda wa wiki nzima. Na kwa sasa sisi hapa tuko kwenye msimu wa mvua, mvua nyingi kabisa zinanyesha kila siku hapa. Na sisi inatupa fursa sisi kama madereva kwenye kazi yetu, inatupa fursa kupata wateja wengi na kuwapeleka. Na namna ya kujilinda kwenye katika msimu huu wa mvua ni mara na mara wakati unatoka ni lazima uwe na nguo ya baridi ya kujikinga wakati mvua inaanza kunyesha. Asante sana.
Siku yangu pendwa ni Jumatano.
Mimi kwenye siku hii nafanya kazi naenda kitivuni. Kazi yangu ni kufundisha wanafunzi. Msimu huu na wakati huu tupo katika msimu wa mvua kali kabisa na mvua nyingi. Mimi napenda sana msimu wa mvua kali na mimi sipendi kabisa msimu wa joto kali. Kwa hiyo, mimi nafanya kazi kama dokta kwa kufundisha wanafunzi lugha ya Kiswahili. Kwenye kazi yangu, kwenye msimu huu ni kuenda shuleni na kufundisha wanafunzi. Sasa hivi, mimi navaa mavazi ya kawaida. Mimi navaa sweti na kofia sasa hivi. Na saa hizi mimi navaa sweti nyeupe na suruali nyeusi kwa sababu ya baridi.
Siku yangu pendwa ni Jumamosi, mimi ninapumzika siku hii. Sasa hivi tuko katika msimu wa mvua nyingi sana. Msimu wa masika. Wakulima wanapanda vyakula sasa. Mimi sipendi msimu huu ila ninapenda msimu wa baridi. Mimi ninafanya kazi ya kuuza mavazi. Msimu wa baridi mimi ninauza fulana na sweta za kofia sana sana. Saa hii nimevaa sweta nyeupe na suruali nyeusi kwa sababu ya baridi.
Siku yangu mpendwa ni Jumapili. Mimi ninapumzika siku hii. Sasa hivi tuko katika msimu wa mvua nyingi sana. Msimu wa masika, wakulima wanapanda vyakula sasa. Mimi sipendi msimu huu ila ninapenda msimu wa baridi.
Kiswahili ni lugha ya pili kwa wengi wa wazungumzaji barani Afrika. Kiswahili ni lugha rasmi katika nchi za Afrika ya Kati na Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Tanzania na Mashariki mwa Kongo. Kiswahili ni neno lililotokana na Kiarabu, maana yake pwani. Kiswahili kinazungumziwa na watu takriban milioni 200. Kiswahili sanifu cha kisasa kinatumia lahaja ya Unguja na ikiwa ni theluthi moja ya maneno yote. Watu wa Kibantu walioana na kuiga Kiislamu ili kuendeleza biashara na kulindwa na sheria za Kiislamu Uarabuni na India. Watu wa Uganda waliona Kiswahili ni lugha ya Waislamu, tena lugha ya biashara ya watumwa. Hivyo hadi leo ni wagumu kukubali Kiswahili. Wajerumani walitumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya utawala. Kwa hiyo walitumia kazi ya utafiti uliofanywa na wamishonari. Kiswahili ni lugha nyepesi na rahisi kujifunza.
Kwa ng'ambo yangu mimi, rafiki wa kufaa ni rafiki ambaye anakukumbuka kwa kila jambo, mara na mara, na anakukumbuka kwenye shida, hata na kwenye raha anakukumbuka, anakuombea mema, wakati unakosewa, anakusaidia, na wakati yeye anakosewa, anakusaidia. Yaani rafiki ambaye anakukumbuka na kwenye shida na raha. Na mimi rafiki yangu ambaye namkumbuka sana na ambaye tunaishi naye hapa Goma anaitwa Augustino. Yeye kabisa ni rafiki yangu wa kweli, wa kweli, kweli, ananijali kwenye shida na raha.
Rafiki wa kufaa ni rafiki anayekuita wakati wowote kukiwa na fursa za kazi. Yeye anakujali na kukutakia maisha mazuri. Yeye anakutafutia njia za kupata riziki. Kulingana na mimi, rafiki wa kweli ni yule anayekujali. Baraka ni rafiki yangu, yeye ananijali.
Rafiki yangu wa dhati anaitwa Tom. Yeye ni rafiki wa utotoni. Yeye ana furaha kila wakati tukikutana. Sisi tunafanya biashara pamoja mjini na yeye ni mwaminifu. Kulingana na mimi, rafiki wa kufa ni rafiki mwaminifu.
Anayekupa ushauri mzuri na mtu anayeweza kukusaidia wakati wa dhiki.
Rafiki yangu anaitwa Manzi, yeye ana miaka 31. Sisi tunakutana katika maduka makuu ya Imara daima mara mbili kila mwezi. Yeye ana mtoto wa kiume. Sisi tunajuliana hali, kula na kucheka pamoja kila mara tukikutana. Yeye ananitakia mema na mafanikio katika maisha yangu. Yeye ni mchangamfu na ana upendo. Yeye ni rafiki wa kufaa.
Mimi nina rafiki 340 katika mtandao wa Facebook. Wengi wa rafiki hawa ni rafiki wa kujuana. Rafiki yangu mpendwa anaitwa Kasim, yeye anapenda picha zangu na kuacha maoni kwenye sehemu ya maoni. Mimi ni rafiki kuwa rafiki wa kufa ni rafiki anayependa picha zangu na kunitakia mema. Asante.